Ibadallah, ibada ya sala ni ibada ambayo kwamba jamii ya leo imeichukulia kama vile ni fashion fulani. Ibada ya swala wanaona hii swala ni ya wale mashehe mashehe. Lakini pia kuna ambao kwamba wamejiwekea katika akili zao kwamba ibada ya swala ni Ijumaa hadi Ijumaa. Na pia kuna kundi lingine ambalo limejiwekea katika akili zao kwamba ibada ya swala Ramadhani ila Ramadhani, ni mwezi wa Ramadhani mpaka Ramadhani. Kuna ambao wamejiwekea ibada ya swala Ramadhani mpaka Ramadhani, kuna waliojiwekea ibada ya swala Ijumaa mpaka Ijumaa, kuna waliojiwekea ibada za swala ni wakati ule wa mchana akiwa mazingira ya kazini, akirudi nyumbani kwake hakuna swala. Twendeni sambamba tuangalie Allah tabaraka wa taala anasemaje. Fawailun lilmusallin, fawailun lilmusallin, fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Adhabu kali, ole wao, adhabu kali kwa wale wenye kuswali swali. Adhabu kali, maangamivu kwa wale wenye tabia ya kuswali swali. Alladhi, wale ambao kwamba, alladhina hum, wale ambao kwamba katika wao, an salatihim, katika swala zao, sahun, ni wenye kufanya maskhara, uzembe, kupuuza. Mtu anasikia adhan, muda wa swala anaona ushafika, anajizungusha mpaka ule muda wa swala unatoka. Ya ibadallah, ya abdallah, ewe mja Allah, hiyo amali unayoifanya itakusaidia nini? Tukija katika wanazuoni kwenye masala ya tauhidi na aqida, wao moja kwa moja wamepita katika kauli ngumu sana kwa yule ambaye kwamba muda wa swala umefika, ameisikia adhana, muda wa swala ameusikia, kisha akaendelea na kazi zake mpaka muda ule wa swala ukapita, akadirikiwa na umauti, atakuwa mtu huyo amekufa kafir mutlaq, moja kwa moja. Umesikia adhana, wewe unaswali kila siku, swala zote unaswali, ukisikia adhana ukapuza, itaenda tu, unasikia Allahu akbar, Allahu qad qamat as-salah, qad qamat as-salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, istawu. Swala inaswaliwa mpaka inaisha, wewe unaendelea na mambo yako, umeachana na umeipuza mpaka wakamaliza kuswali na muda wake ukapita, huja swali, ukitokea kufa pale umekufa kafir moja kwa moja, kwa sababu umejalia yale mambo yako unayoyafanya ndiyo Mungu, umeyafanya yale mambo yako ndio muumba wako aliyekuumba, na yule ambaye amekuwekea sheria, ambaye amekuwekea misingi ya kuishi, ukamfanya yeye si chochote si lolote.